Anasema rahimahullah, qultu, nimesema laqad taraka ash-shaykh rahimahullah al-mas'alata mu'allaqa, ameacha Sheikh mas'ala haya rahimahullah mu'allaqa, yakiwa yametundikwa, hajatolea jazm, hajakata kauli, ameacha mas'ala mu'allaqa yananing'inia. Falam yabutta fi annahum kanu yastaqbilunaha, falam yabutta ay ma jazama, hajakata kauli, hajapitisha wala hajakata kauli. Falam yabutta fi annahum kanu yastaqbilunaha, hakukata kauli kwamba wao walikuwa wakikielekea chumba, au yastaqbiluna alqabra, au wakilielekea kaburi. Wakaanna dhalika liadami wujudi riwayatin thabitatin anhum fi dhalik, wakaanna dhalik, kana kwamba jambo hilo la kufanya yeye asikate kauli, liadami wujudi riwayatin thabitatin anhu, ni kwa kukosekana riwaya thabita iliyothibiti kutoka kwao masahaba, fi dhalika, katika hilo. Walakin law furida annahum kanu yastaqbilunahu, lakini hata kama itajaliwa kwamba wao walikuwa wakimuelekea, faqad alimta annahum fi hadhihi alhala, umeshaelewa vile vile annahum fi hadhihi alhala, kwamba wao katika mazingira haya na hali hii, kanu yastadbiruna algharba, walikuwa wakiupa upande wa magharibi migongo yao, lal qiblata, si upande wa qibla. Liadami imkani dhalika fi zamanihim, kwa kutowezekana hilo katika zama zao. Wasabaqa anna al-aktharin, na imeshatangulia kwamba walio wengi, yaquluna biistiqbali wajhihi sallallahu alayhi wasallam, wanasema juu ya kuelekea uso wake Mtume sallallahu alayhi wasallam inda salami alayhi, wakati wa kumsalimia. Wa hadha, na hili yastalzimu istidbara alqibla, linalazimu kupitisha kauli kwamba qibla kipewe mgongo. Al-amru alladhi naqta'u annahu lam yaqa, jambo ambalo sisi tunakata kauli, naqta, tunakata kauli annahu lam yaqa, halikutokea fi ahdi sahaba, katika zama za masahaba, kama salaf, kama ilivyopita. Fahadha amrun zaidun ala istiqbal alhujra, hivyo hili ni jambo la ziada juu ya suala la kukielekea chumba. Hili jingine ni jambo la ziada. Wala budda lahu min dalili liithbati, lazima ipatikane dalili juu ya kulithibitisha. Fahal lahu min wujud, je, dalili hiyo ipo? Dhalika mimma la a'rifuhu, hayo ni katika yale nisiyoyafahamu. Wala raaitu ahadan min alulama, na wala sijawahi kumuona yeyote katika wanawazuoni taarradha lihadha, aliyeligusia hili, sawaun fi khususi qabri rasul sallallahu alayhi wasallam, ya imma iwe ni katika khususia ya kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam na umaalumu wa kulizungumzia kaburi lake, au fil quburi amma, katika makaburi yote. Sijamuona aliyeligusia suala hili. Sheikh anasema rahimahullah, naam istadalla ba'dhum, naam ni kweli kwamba istadalla ba'dhum, wamejenga hoja baadhi yao, ala dhalika bihadithi Ibn Abbas, juu ya jambo hilo kwa kutumia hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Qala, amesema marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biquburi al-Madina, alipita Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika makaburi ya Madina. Faaqbala alayhim biwajhihi, akawageukia kwa uso wake. Faqala, akasema assalamu alaykum ya ahla alqubur, amani ya Allah iwe juu yenu enyi watu wa makaburi haya. Yaghfirullahu lana wa lakum, Allah tusamehe sisi na nyinyi. Antum salafuna, nyinyi ni wema wetu mliotutangulia. Wa nahnu ala al-athar, na sisi tuko katika nyayo, tunafuata yani. Akhrajahu at-Tirmidhi wad-Diya fi al-Mukhtara min tariq at-Tabarani fi mu'jamihi al-Kabir. وقال الترمذي حسن غريب. قلت في سنده قابوس ابن أبي ظبيان. قال النسائي ليس بالقوي. وقال ابن حبان رديء الحفظ ينفرد عن أبيه بما لا أصل له. أنا حفظ بوف، رديء الحفظ، أنا حفظ بوف، ينفرد عن أبيه، أنا بكيكا kutoka kwa baba yake kiriwaya, bima la asla له, kwa zile ambazo hazina asli. Qultu wa hadha min riwayatihi an abihi, nimesema mimi Albani, Wa hadha min riwayatihi an abihi, na riwaya hii ndiyo hizo hizo riwaya ambazo amepokea kutoka kwa baba yake. Fala yuhtaju bih, hivyo haijengei hoja. Walaalla tahsina Tirmidhi lihadithihi, na huenda tahsini aliyoifanya alimamu Tirmidhi kwa hadithi yake akasema hasan, hadha inma huwa bi'tibari shawahidihi, hilo huenda kwa kuzingatia kwake shawahidihi, shawahidi zilizokuja juu ya hii hadithi, sio kwa yenyewe kama ilivyo. Fa inna maanahu thabitun fil ahadith as-sahiha, kwani hakika maana ya hii hadith thabit, maana yake imethibiti katika hadithi nyingine zilizokuwa sahihi. Waqad madha qariban dhikru qismin tayyibin minha, waqad madha qariban, na imeshapita hivi punde, dhikru qismi tayyibin minha, kutaja sehemu nzuri ya hizo hadithi. Illa anna qawlahu, isipokuwa kwamba kauli yake aliposema katika hadith, faaqbala alaihim biwajhihi, akawageukia watu wa makaburi yale mtume kwa uso wake, munkarun, kipande hiki ni munkar. Kwa nini? Litafarrudi hadha dhaifi bihi, kwa kupwekeka huyu mtu dhaifu mpokezi wa hii hadith kwa kipande hiki. Ama mengine haya tunayaunganisha kwa hadithi nyingine, ama kipande hiki faaqbala alaihim biwajhi, hiki tafarrada bih, amepwekeka nacho.
Anasema rahimahullahu ta'ala, idha arafta hadha, utakapolijua hilo na kulifahamu, faqad qala Sheikh Ali al-Qari, amesema Sheikh Ali al-Qari Mulla rahimahullah fi Mirqati al-Mafatih. Anasemaje al-Imam Mulla? Anasema fihi dalalatun ala anna al-mustahabba fi hali as-salam ala al-mayyit an yakuna wajhuhu liwajhi al-mayyit. Fihi dalalatun, katika hii hadithi kuna dalili ala anna almustahabba, juu ya kwamba katika yale ambayo hupendekezwa fi hali salami ala almayit, wakati wa kumsalimia mayit, an yakuna wajhuhu liwajhi almayit, uwe uso wa msalimiaji sambamba na uso wa mayit. Wa an yastamirra kadhalika fi du'a aidan, na anatakikana msalimiaji aendelee katika mazingira hayo hata wakati wa kuomba dua kadhalika, akiwa ameuelekea uso wa mayit, hata katika hali ya kuomba dua, ambalo tumeona jambo hili limepingwa na baadhi ya ahlul ilm. Wakasemaje? Ukiomba dua uelekee wapi? Qibla. Wa alayhi amalu ammati almuslimin, na juu ya hili ni amali za wengi katika Waislamu, yani huyafanya haya. Khilafan lima qalahu Ibn Hajar, kinyume na yale yaliyosemwa na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, min anna sunnata indana, kwamba sunna kwetu sisi, annahu fi halati dua, kwamba katika hali ya kuomba dua, yastaqbilu alqibla, aelekee qibla, kama ulima min ahadith ukhar, kama ambavyo hilo limejulikana katika hadithi nyingine, fi mutlaqi dua, katika mutlaq wa kuomba dua. Haya anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i, anna sunnata indana, akikusudia Al-Shawafi'i, as-sunnata indana yani maashir Al-Shawafi'i. Naam. Qultu, nimesema na msemaji na Al-Allama Al-Albani, wa fi hadha al-istidlal nadharun dhahirun, na katika istidlali hii, yani hoja hii aliyoijenga, nadharun dhahir, kuna mtazamo au kuna jambo la walakin dhahirun ambalo liko wazi, kuna walakin hapa. Idh laysa fi alhadith illa iqbaluhu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakuna katika hadithi iliyotajwa hivi punde, illa iqbaluhu sallallahu alayhi wasallam biwajhihi ala alqubur, isipokuwa kule kuelekea kwake kwa uso wake Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyaelekea makaburi. Hili ndilo ambalo kwamba lipo katika hii hadithi. Nisome hadithi, nasemaje? Faaqbala alaihim biwajhihi, akawageukia watu wa makaburi kwa uso wake, kwa maana akayageukia makaburi akayatazama. Hili ndilo ambalo kwamba lipo katika hadithi, kwa maana upande wowote ambao kwamba yeye yupo, Si lazima kwamba awe iko katika upande ambao akitazama makaburi basi nyuso za waliozikwa hutazamana na uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana hapo? Anasema wa fi hadha al-istidlal nadharun dhahir. Limadha? Idh laysa fi al-hadith illa iqbaluhu sallallahu alayhi wasallam biwajhihi ala al-qubur. Hili ndilo ambalo kwamba lipo katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuelekeza uso wake akayatazama makaburi. Wa amma al-iqbalu ala wujuhi al-mauta, ama kwamba aligeuka akazitazama nyuso za wafu, hili fa shay'un akhar, hili ni jambo jingine ambalo tumeliona katika hadith. Aligeuka kutazama makaburini, na anaweza akatazama makaburini akiwa yuko upande wa mashariki au magharibi yake, so hivyo. Wa amma al-iqbalu ala wujuhi al-mauta, ama kuzigeukia na kuzitazama nyuso za wafu, fa shay'un akhar, hili ni jambo jingine. Wa yahtaju ila nassin akhar, na hili jambo huhitajia nas na dalili nyingine, ghairi hadha, kinyume na hii, kwa sababu hii haijatoa mahallu istidlal kwamba aligeuka akatazama nyuso za waliozikwa pale. Kwa maana kaburi mfano hili hapa lina pande nne, na kona nne, huku ni kibla, usawa wangu mimi. Kwa hiyo uso wa maiti utakuwa uko wapi? Uko huku au uko huku? Kulia kushoto? Kulia kwangu, kushoto kwangu? Kushoto kwangu. Kwa maana ili nimsalimie mimi niwe upande wa, niwe mbele ya lile kaburi, niwe mbele ya lile kaburi, alafu niligeukie. Sasa hili lahitaji ushahidi mwingine. Anasema rahimahullah, anasema wa amma al-iqbal ala wujuhi al-mauta fa shay'un akhar wa huwa yahtaju ila nassin akhar, na hilo lahitaji nasi nyingine na dalili nyingine, ghairi hadha, isiyokuwa hii, sababu katika hadithi hii hakuna dalili hiyo. Wa huwa mimma la a'rifuhu, na hilo ni katika yale ambayo mimi siyafahamu, na wala si aibu kwamba yeye halijui, sio aibu, rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa maana ambaye anayo dalili hiyo ailete. Falhaqu anna alhaditha, haki ya mambo jinsi yalivyo, anna alhaditha law thabata sanaduhu, kwamba hii hadith ambayo ndani yake ipo Qabus ibn Abi Dhabiyan, anna alhaditha law thabata sanaduhu, kwamba hadithi lau ingelikuwa imethibiti sanadi yake, lakana dalilan wadihan, ingelikuwa dalili ya wazi na hoja ya wazi, anna almarra bilqubur, kwamba mpitaji anayepita makaburini, yastaqbiluha biwajhihi hina salam, anatakiwa huyu mpitaji apitaye makaburini, yastaqbiluha biwajhihi, ayageukie kwa uso wake, hina salami, wakati wa kusalimia, hina salami alaiha, wakati wa kuyasalimia makaburi hayo, waddu'a laha, na wakati wa kuombea dua. Kaifama kana alistiqbal, vyovyote vile uelekeaji wake utakavyokuwa. Ameelekea akiwa yuko nyuma yake makaburi hayo, ameelekea akiwa yuko kuliani mwake makaburi hayo, au kushotoni mwake makaburi hayo, au mbele yake makaburi hayo. Kaifama kana alistiqbal wa hasbama yattafiqu duna qasdin liwujuhi almauta, na vyovyote vile ambavyo kwamba ataafikiana na hali hiyo, duna qasdin liwujuhi almauta, pasina kukusudia kuzikabili nyuso za wafu, pasina makusudio hayo. Lau ingelikuwa hadithi imesihi. Anasema ama wasanadu dhaif, ama na hali ya kuwa sanadi yenyewe ni dhaif, kama sabaka bayanu, kama ambavyo imetangulia kubainisha hilo, kama ambavyo bayani yake imetangulia, fala yasluhu lilistidlal bih, haitofaa kuichukua hadithi hii kuwa ni hujja au kuijengea hoja aslan, haifai aslan kujenga hoja kupitia hii hadithi.
Kwa hiyo hakuna hoja kwamba watazame nyuso za marehemu ndio wasalimie. Wala yunafi ma taqaddama 'an al-imam Malik, wala yunafi ma taqaddama 'an al-imam Malik, na wala hayapingani haya na yale yaliyotangulia kutoka kwa al-Imam Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah, min adami mashru'iyyati istiqbal al-hujra, juu ya kwamba si sharia kukielekea chumba cha kaburi. Hii asema inda duai, wakati wa kuomba dua. Nisije kuona kwamba basi kama ni hivyo haitofaa, au alivyoonelea Imam Malik kutokufaa kukielekea chumba wakati wa dua, basi hilo pia halipo, usije ukapelekea ukafahamu hivyo. Alhikayatu allati jaa fiha, katika ile hikaya ambayo masimulizi jaa fiha, yamekuja katika masimulizi hayo, anna Malika, kwamba alimamu Malik rahimahullah, lamma saalahu al-Mansur al-Abbasi, pale alipoulizwa na Khalifatu al-Mansur al-Abbasi katika ad-dawla al-Abbasiyya, al-Khalifa al-Mansur, anna Malikan, kwamba Imam Malik rahimahullah, lamma saalahu al-Mansur al-Abbasi, alipoulizwa na Khalifa al-Mansur al-Abbasi an istiqbali al-hujra, juu ya kukielekea chumba wakati wa kuomba dua, amarahu bidhalik, kwamba Imam Malik alimuamrisha Khalifa al-Mansur juu ya jambo hilo, kwamba omba dua elekea katika chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala, na kwamba alisema kumwambia al-Mansur, huwa wasilatuka, Mtume huyu ndiye njia yako, wa wasilatu abika Adam, na ndiyo njia ya baba yako Adam. Kwa maana ukitaka kuomba pitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Adam alayhi salam anapotaka kuomba atakiwa apitie kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya wanasema watu wa tawassul, watu wa tawassul za kibid'a, wanaomba kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim, katika dua zao katika as-salatu an-nariya. Huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adam, liannaha hikayatun batila, kwa sababu hiyo ni hikaya batili, makdhubatun ala Malik, makdhuba kwa maana mawdhu'a ala Malik, imewekwa tu juu ya Imam Malik, amesingiziwa rahmatullahi alayhi. Walaysa laha isnadun ma'ruf, na wala haina isnadi yenye kutambulikana. Na isnadi kwetu sisi ni nini? Ni dini. Kwetu sisi isnadi ni dini. Maneno ya nani haya? Isnadi ni dini. Acheka huyo, namuuliza acheka. Isnadi ni dini, sio dini? Al-isnad ni dini. Maana nani? Asema al-isnadu min ad-din, walaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Isnadi ni katika dini, na kama si isnadi angelisema atakaye atakacho. Akisema tu akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah, leta isnad, umeshamkwamisha. Maneno ya Ibn al-Mubarak, kama sijasahau, na Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi, kumbukumbu yangu, na huenda kumbukumbu ikanifanyia khiana. Waqad takhununi adh-dhakira. Naam. Anasema rahimahullah, walaysa laha isnadun ma'ruf, thumma hiya khilafu ath-thabit al-manqul anhu. Ali mbali na kwamba haina isnad hiyo athar, mbali ya kwamba haina isnad kutoka kwa Malik rahimahullah, thumma hiya khilafu thabit almanqul anhu, pia iko kinyume na kile kilichothibiti kilichonukuliwa kutoka kwake, biasanidi thiqat, kutoka katika isnadi za watu mathiqa, fi kutubi ashabi, katika vitabu vya ashabi zake Malik, watu wake, kama dhakarahu Ismail ibn Ishaq al-Qadhi wa ghayruhu, kama alivyotaja al-Imam Ismail ibn Ishaq al-Qadhi na wengine. Malik alikuwa imamu wa sunna rahimahullah. Wa mithluha ma dhakaru anhu, na mfano wa hilo Na mfano wake hiyo hikaya, wa mithluha tilka alhikaya ma dhakaru anhu, ni yale walioyasimulia kutoka kwake au kumhusu yeye, annahu suila an aqwamin, kwamba Imam Malik aliulizwa kuhusiana na watu yutiluna alqiyama, wanarefusha kisimamo, mustaqbili alhujrati, wakiwa wanakielekea qibla, wanakielekea chumba cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakaa wanatazama chumba chenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasimama kwa muda mrefu sana hapo. Yutiluna alqiyama mustaqbili alhujra, wakiwa wanakitazama chumba. Yad'una lianfusihim, wakiwa wanajiombea dua wao wenyewe. Vipi juu ya hali ya watu hawa? Aliulizwa Imam Malik rahimahullah, fa ankara Malikun dhalika, akalipinga hilo Imam Malik kwamba halifai, jambo la bid'a. Hoja aliyojenga Imam Malik juu ya kulipinga hilo ni nini? Wadhakara annahu min albid'i allati lam yaf'alha as-sahaba wattabi'una lahum biihsan. Wadhakara, na akataja Imam Malik rahimahullah Abu Abdullah annahu min albid'i, kwamba jambo hilo ni katika mambo ya bid'a, allati lam yaf'alha as-sahaba, ambayo hayakufanywa na masahaba. Kwa hiyo jambo kutokufanywa na masahaba kwetu sisi Waislamu ni mushkila. Jambo ambalo kwamba halikufanywa na masahaba mushkila, likiwa liegemezwa katika dini, kwamba mtu anafanya na ataraji malipo na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo jambo halikufanywa na masahaba. Imam Malik amejenga hoja hiyo rahimahullah, na ndiyo sawa sawa. Huwezi kuwa na ibada ambayo haikufanywa na masahaba abadan abadan. Kullu ibada lam yata'abbadha ashabu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbaduha. Maneno ya nani haya katika masahaba? Hudhaifata ibn al-Yaman anasema Hudhaifa, ibada yoyote ambayo haikufanywa na masahaba msiifanye. Kwa nini? Hamtokuwa mmewazidi masahaba kwa lolote. Mkisema mna hirs katika ibada, hamuwapati katika hirs zao na pupa zao. Mkisema nyinyi ni wacha Mungu wakubwa sana, hamuwafikii masahaba katika ucha Mungu radhiallahu anhum ajma'in. Mkisema nyinyi mna ubora sana, basi hamuwafikii masahaba katika ubora. Hawajawahi kutembea juu ya mgongo wa ardhi hii kwa nyayo zao walio bora baada ya mitume na manabii isipokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hilo hawatofautiani Waislamu wawili, hawatofautiani juu lake Waislamu wawili. Kwa lazima tujenge hoja juu ya matendo ya masahaba, juu ya matendo ya masahaba. Na aya nyingi kwenye Qur'ani zimekuja kuthibitisha hayo kwamba tuwafuate masahaba katika ibada. Mfano aya hiyo, anta waman yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin. Anaweza akajenga hoja mtu wa bid'a na akafuata njia zisizokuwa za waumini. Kwa nini useme hii yawahusu masahaba wakati almu'minin ni wote? Bado hujatupa hoja kwamba masahaba wafuatwe. Almu'minina ni masahaba na wasio kwa masahaba. Wayattabi ghaira sabili almu'minin. Wamjibuje hapo khurafi? Wao ndio ambao kwamba wanaingia hapa dukhulan awwaliyan, uingiaji wa mwanzo katika neno almu'minin, kwa kuwa alif na lam kwenye almu'minina lilahdi, lilahd, lidhalika yadkhulu as-sahaba fiha dukhulan awwaliyan, wal aya nazalat alayhim, aya iliwashukia wao kabla ya wewe, wao walishukiwa aya hii. Kwa hiyo ndio waliokuwa wakikusudiwa mwanzo, na ambao watakuja baada yao hawaingii katika hii mpaka wajifananishe na wao. Dhahir, tashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna at-tashabbuha bilkirami salahu. Tayib, hiyo ni aya. Aya nyingine ambayo yaturudisha kwa masahaba, lazima tupite kwa masahaba. Al-aya thaniya, aywa, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. محل شاهد والذين تبعوهم بإحسان، maana yake Watakufuata kwa mahali, jenga hoja hapo. Watakaoridhiwa lazima wao wamewafuata almuhajirin wal ansar. Ahsant. Al-aya thalitha, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Anasema rahimahullah, fa ankara Malik dhalik wa dhakara annahu min al-bid'a allati lam yaf'alha as-sahaba والتابعون لهم بإحسان. نعم. وقال ناكسيم إمام مالك رحمه الله: لا يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. لا يصلح آخر هذه الأمة، hauwezi kutengamaa mwisho wa umma huu illa ma aslaha awwalaha, ila watakapofanya yale ambayo yamewapelekea wale wa mwanzo kutengamaa. Ili tutengamae sisi wa leo, lazima tuyafanye yale waliyofanya wale wakatengamaa. Maneno mazuri ya Imam Malik rahimahullah. Wanasema ulama, maneno yake haya ahlul ilm wameyajalia kama vile ni qaida min a'zami qawaidi sharia. Ni qaida ya maneno ya Imam Malik, ni qaida, ni kanuni miongoni mwa kanuni kuu katika sharia. Na hii athar sahihun thabit kutoka kwa Imam Malik. Pia ameitaja kutoka kwa Malik al-Imam al-Qadhi, Qadhi Iyad, kwenye kitabu chake Ash-Shifa fi Huquqi al-Mustafa, jildi ya pili ukurasa 87. Na maneno haya yamepokelewa kwa lafzi tofauti. Katika hizo lafzi ni hii tuliyoisoma, la yasluhu akhiru hadhihi al-umma, kadhalika lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Kisha akamalizia fama lam yakun yawma idhin dina, fama lam yakun yawma idhin dina la yakunu al-yawma dina. Lile ambalo zama zao halikuwa ni dini haliwezi kuwa dini katika zama zetu. Lile ambalo zama zao halikuwa ni dini haliwezi kuwa dini katika zama zetu. Maneno ya Imam Malik rahimahullah. Huyu ni katika atba'u tabi'ina, anayazungumza haya maneno zama hizo. Ni katika atba'u tabi'in. Huyu ni mwanafunzi wa mwanafunzi wa sahaba, anasema haya zama hizo. Angesemaje Imam Malik zama zetu rahmatullahi alayhi? Tumemaliza masala 121.